Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameahirisha kikao cha baraza kuu la bunge kwa muda wa wiki 5 baada ya wabunge kupiga kura kupinga pendekezo lake la kuitisha uchaguzi wa mapema. Johnson alitaka uchaguzi wa mapema ufanyike akiwa na matumaini ya kupata idadi kubwa ya wabunge watakaomuunga mkono kuiondoa Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31 bila ya mkataba. Abdushakur Aboud anaripoti.
Waingereza kwa jumla hii leo wamekuwa wakitafakari nini kitachotokea baada ya uamuzi huo wa Waziri Mkuu Johnson kuahirisha kikao cha bunge kwa muda mrefu hivyo, wakati nchi inakabiliwa na uamuzi muhimu wa kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya hapo Oktoba 31. Wabunge watarudi tena hapo Oktoba 14 pale Malkia Elizabeth anatarajiwa kulihutubia bunge hilo. Spika wa baraza kuu la bunge John Bercow alikosoa uamuzi wa kulifunga bunge kwa muda huo akisema ni utumiaji mbaya wa madaraka, na wapinzani walisusia sherehe rasmi za kufunga kikao hicho cha baraza kuu la bunge. Wapinzani wanasema Johnson amechukua uamuzi ili kukwepa majadiliano juu ya namna ya kuiondoa Uingereza kutoka AU inayofahamika kama Brexit. Katika majadiliano yaliyokuwa na hamasa hadi mapema hii leo, Waziri Mkuu Johnson alirudia kusema kwamba hatoomba muda zaidi kwa ajili ya Brexit, hiyo ikiwa ni saa chache tu baada ya sheria kuanza kutekelezwa ya kumtaka kuiomba EU kuchelewesha Uingereza kujiondoa hadi mwaka 2020 ili waweze kufikia mkataba mzuri wa talaka.
I earlier urged the House to trust the people, but
Awali nilihimiza baraza hili kuamini uamuzi wa wananchi, lakini kwa mara nyingine tena upinzani unadhani una fikra bora zaidi. Unataka kucheleweshwa tena kwa Brexit na mara nyingine bila kujali maoni ya walopiga kura.
Jana ilikuwa ni mara ya pili kwa wabunge kupinga ombi la Johnson kujaribu kutanzua mvutano kupitia uchaguzi mkuu wa mapema. Kwa hivyo hivi sasa Johnson anaonekana ameshapoteza udhibiti wa swala la Brexit kutokana na kuanza kutekelezwa sheria hiyo, jambo ambalo amekaidi hapo jana.
This government will press on with negotiating.
Serikali hii itaendelea kushinikiza kujadili juu ya mkataba huku ikijitayarisha kuondoka bila ya mkataba, na mimi nitahudhuria mkutano muhimu wa viongozi wa Brussels wa tarehe 17 mwezi Oktoba.
Lakini hivi sasa waziri mkuu atalazimika kwenda mbele ya EU kuomba muda zaidi kwa ajili ya Brexit baada ya malkia kutia saini mswada wa upinzani kukataa uchaguzi wa mapema na kutaka muda wa Brexit uongezwe kabla ya uchaguzi. Johnson alitaka uchaguzi ufanyike Oktoba 15 ili aweze kupata nguvu kwenda kwenye mkutano huo wa EU na kuwasilisha pendekezo lake la kuiondoa nchi yake kwa mkataba au bila mkataba. Kiongozi wa upinzani wa chama cha Leba Jeremy Corbyn anasema ana matumaini waziri mkuu hivi sasa atatafakari mnamo muda huu juu ya uamuzi wa kulifunga bunge ili kuepusha serikali kuwajibika na kazi zake.
The one thing the Prime Minister didn't say was that he was going to obey the law of this country.
Kitu kimoja ambacho waziri mkuu hakusema ikiwa anaheshimu sheria ya nchi hii.
He did not say he acknowledged or accepted three votes that have taken place in this parliament.
Hakusema ikiwa anakiri au kukubaliana na kura tatu zilizopigwa ndani ya bunge kutokana na ombi lake.
And under his request.
Hivi sasa katika kipindi hichi kisicho cha kawaida huko Uingereza, vyama vya kisiasa vitaanza vikao vya kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao ambao hauna budi kufanyika na kupanga sera zao kabla ya kurudi tena bungeni hapo Oktoba 14. Kwa upande wao, viongozi wa EU kwa mara nyingine tena wamesema hawajapokea mapendekezo yoyote maalum kabla ya mkutano wa Oktoba 17 na 18 kutoka Uingereza. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati huo huo, msafara wa maafisa wa polisi umeshambuliwa kwa mabomu ya petroli wakati wanafanya msako dhidi ya wanachama wa kundi la New IRA London. Zaidi ya mabomu ya petroli 40 yamerushiwa maafisa wa polisi walipokuwa wakifanya msako huo. Jumla ya polisi 80 walikuwa wanafanya msako dhidi ya wanachama wa kundi la uhalifu waliposhambuliwa. Familia 15 zililazimika kuondoka nyumbani baada ya kilipuzi kilichorushiwa kupatikana, lakini waliruhusiwa kurudi nyumbani baada ya msako. Baadhi ya wachambuzi wanasema huenda mashambulizi hayo yanahusiana na siasa za Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya.